Mmiliki wa shamba Idrisa pamoja na wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu eneo la Mahagi kijiji cha Izunya wilayani Nyang'hwale mkoani Geita wamemwomba afisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini Mbogwe Mhandisi Joseph Kumburu kufungua mgodi wao ili kuepusha maduara kujaa maji kwa jiografia ya eneo hilo na kukwepa hasara. Idrisa amesema kuwa yeye siyo sehemu ya mgogoro wa wamiliki wa mashamba, badala yake ameshauri wamiliki wengine wa mashamba hayo kuepuka migogoro usiokuwa na tija, kwani madini ni mali ya serikali. Lakini kufuatia hali hiyo, mmiliki huyo wa shamba amemwomba afisa madini mkazi wa mkoa wa kimadini wa Mbogwe Mhandisi Joseph Kumburu kulitazama upya jambo la kusitisha kwa shughuli za uchimbaji eneo hilo, badala yake wafunguliwe ili shughuli za uchimbaji ziweze kuendelea ili serikali iweze kukusanya mapato yake, lakini wanakijiji nao wanufaike na rasilimali zilizopo kwenye eneo lao.
Mi tangu tumeanza kesi, toka tunaanza kesi, sikuwahi kabisa kuchukua zuio la lolote la uchimbaji, kwa sababu mimi na hakika hivi sichimbi wala mwenzangu tunaipambana naye hachimbi. Sasa utawahije kuchukua na nini? Utawahije kuchukua zuio wakati wewe unategemea mawe kuchukua kwa wachimbaji? Ina maana ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama kupambana tupambane. Mimi nimepambana muda mrefu, mawe yangu tulikuwa tunakusanya sehemu, na baada niliposhinda mimi nikachukua mawe yangu. Sasa wachimbaji kama wachimbaji waruhusiwe kuchimba, waendelee kuchimba kama kawaida. Wenye tatizo lao sasa, wenye tatizo mawe yawekwe pembeni, afu mwisho wa siku watachukua mawe yao, badala ya kuzuia wachimbaji. Mathalan kama mimi hakuna gharama yote nimeweka zaidi ya hili shamba langu tu ambalo ninalochimba. Tuseme na mwenzangu hakuna zuio lolote, yani hakuna gharama yote. Ina maana gharama zinazo baada ya kuna nini, baada ya kufungwa mgodi hakuna mwenye hasara kati yangu mimi na yule ninapinzana naye.
Hawa ni baadhi ya wachimbaji ambao wamezungumza kwa nyakati tofauti na vyombo vya habari vilivyofika kwenye eneo hilo. Wamemwomba kiongozi huyo afungue mgodi hili waendelee na shughuli zao za uzalishaji wa madini ya dhahabu, kwani mitaji yao inafia kwenye maduara kutokana na maduara hayo yanajaa maji kila itwapo leo.
Wananchi wa Nyang'hwale tuna kero kubwa sana, tuna kero ya kutokuwa na maji, barabara, mashule, vituo vya afya, na mgodi huu ulikuwa unaleta chachu ya mabadiliko katika halmashauri ya Nyang'hwale. Lakini pia wachimbaji wote hapa tunatambua kwamba tuna mwekezaji ambaye ana leseni halali, na tulishawahi kukagua na maafisa madini leseni ikatuelekeza kwa kutumia njia ya GPS, unaona. Lakini tumechimba muda mrefu hapa na serikali inatambua kwamba tulikuwa tunachimba, wachimbaji tunalipa kodi, tunalipa ushuru, kwa nini tuzuiliwe? Hapa wachimbaji kuja kuangalia hapa wamewekeza gharama kubwa sana kwenye maduara yao. Tumewekeza miti, mti mmoja shilingi 18,000 hapa, miti maarufu kwa jina la matimba. Fundi analipa 80,000 na sasa hivi ni wakati wa mvua. Sasa wachimbaji tunataka kujua kwamba kama mgodi unafungwa gharama zetu zitarudi vipi?
Lilitokea zuio na kamishina wa madini hapa juzi. Mgodi umefungwa. Kipindi hiki ni cha masika. Tayari tushaingiza nguvu, tumeshaweka na gharama humu. Ili zuio lilikuja kwa ajili ya migogoro yao wenye shamba, sio sisi wachimbaji. Yaani sisi hatuna shida na mwekezaji, hatuna shida na wenye shamba, hatuna shida na serikali. Yaani sisi tumesimama pale ambapo serikali inahitaji. Mila haba tunatoa bila tatizo. Ushuru tunatoa bila shida. Yaani hatuna matatizo na aina yoyote, yani labda mwenye shamba, labda na mwekezaji, lakini tunashangaa hao wenye migogoro wanatuathiri sisi na familia zetu. Sisi ni wachimbaji. Ombi letu sasa, kwa vile sisi hatuna shida na mtu yoyote, kwa vile sisi hatuna matatizo na serikali wala na mtu yoyote, sisi waturudishe eneo letu tuendelee kuchimba. Hao wao wanagombana ni kwa sababu ilikuwa imepandwa miogo. Kwenye miogo ulikuwa hamna shida. Kwenye miogo ulikuwa hamna shida. Ila kwa vile sisi tumeingiza uchimbaji, wameanza kuvutana, eneo langu. Walikuwa marafiki hao.
Kwa kweli kufungwa kwa huu mgodi sisi mama ntilie tumeathirika sana. Mpaka sasa kuna watu ambao hawafanyi kazi ila wanakuja kula na tunawadai pesa nyingi sana. Kwa ukizingatia na sisi tunadaiwa madukani. Hivyo tulikuwa tunaomba watufungulie ili watu wafanye kazi angalau pesa zetu tupate. Sisi wengi wa wengine wameshahama wanahamia migodi mingine, lakini kwa sisi tuko hapa kwa ajili ya kusubiri pesa zetu. Na watu kiwadai hela wanasema mpaka mgodi ufunguliwe. Naomba kabisa popote pale wanaponisikia serikali, naomba watusaidie, watufungulie, watu waanze kufanya kazi tupate hela. Alaimon namuomba kuanzia sasa, ninaomba afisa madini popote pale anaponisikiliza sauti hii, naomba aje atufungulie.
Afisa madini.
Tunalia Sisi wakina mama hapa mama ntilie.
Kwa upande wake, kaimu mwenyekiti wa mgodi huo wa Mahagi, Joseph Yabita, amemuomba afisa madini huyo kuharakisha kufungua mgodi huo kwa kuwa mwekezaji hana mgogoro na wamiliki wa mashamba pamoja na wachimbaji.
Ni kweli mgogoro umeathiri wachimbaji na shughuli zote zinazoendelea hapa mgodini, kwa sababu watu wamewekeza fedha lakini hawajui hatima yao ya fedha kuziokoa. Mfano watu wanachimba, wanafunga matimba, lakini matimba haya ni miti pori, ni miti ya kupandwa, sio miti pori. Kifunga ndani, usipoifanyia kazi inaoza. Sasa watu wamewekeza fedha zao, alafu hawajui hatima ya huu mgodi. Kitu kingine cha pili kwamba wafanyakazi au watendakazi wa huu mgodi wamekosa kabisa kipato. Ina maana mpaka imeathiri hao mama ntilie hawauzi. Kwa hiyo kufungwa kwa mgodi ni athari kubwa sana kwa watu walioko hapa na watendakazi wa hapa, pia wawekezaji, hasa wawekezaji. Sisi kama mgodi tulikuwa tunaiomba serikali hii migogoro ya shamba na shamba, kwa sababu hakuna mgogoro wa shamba na mwenye leseni, ni shamba na shamba, ndio inatuathiri sana. Kila wakati tunafanya kazi lakini mazuio yamekuwa ni mengi, yanajirudia. Kwa hiyo tunaiomba serikali kupitia Wizara ya Madini iliangalie hili na ije kutusaidia na watu wake waweze kufanya kazi ili waokoe pesa zao.
Mtazamaji, hapa nyuma yangu kama unavyoona ni baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakijishughulisha na shughuli za uchimbaji mdogo. Wameiomba sasa serikali kuona kwamba ulazima wa kufunguliwa eneo hili ili waweze kuendelea na shughuli zao. Kilio chao kikubwa wamekielekeza kwa afisa madini mkazi mkoa wa kimadini wa Mbogwe, lakini pia wakiomba wizara kutatua migogoro hii ambayo imekuwa ikichukua muda mrefu. Kutoka hapa wilayani Nyang'hwale mkoani Geita, mimi ni John Maduka.